Tima, hebu acha nitafanya.
Amna mama, wewe acha mimi nifanye. Unajua walau hata navyofanya hivi kidogo unaona hata najipunguza hizi makuruhu yangu nilionayo.
Hapana, kufanya hivi haimaanishi kwamba eti unajipunguzia hayo makururu uliokuwa nayo. Eh? Acha nitafanya bwana Tima. Tima, unajua kwa sasa mwanangu unatakiwa upate sehemu ambayo utatuliza angalau akili yako, lakini sio kwa vitu hivi unavyovifanya.
Nishauri kwanza kitu ili mimi mwenyewe nikae nikijua. Hivi na ni kweli niendelee kupambana na hichi kitu ama niachane nacho tu?
Una kifua
Ninacho. Tena niko tayari kwa vita. Yaani nimeshachoka na wapumbavu.
mwanangu, ukitaka kupigana vita na hawala wa mume wako utashindwa, ila uwe na lengo kuu moja.
Lengo gani?
Aha. Kwanza unatakiwa ujue yule adui yako unataka kupigana naye anatumia silaha zipi na wewe unatumia silaha zipi. Lakini mimi naona adui yako ana silaha nzito.
Mimi nilidhani uko hapa kwa ajili ya kunisaidia na kumbe
Mambo ni mawili, watu sampuli ya Nelly inabidi ujipange, na kama ukishindana nao lazima watakufanyia makuluu zaidi ya vile ambavyo unavyofikiria wewe, na ukisema waonyeshe udhaifu, watazidi kukuonyesha visa.
sijaona chochote ulichonisaidia hapo kiukweli.
Tima mwanangu, mimi nimeshakuchangia karata. Kwa hiyo wewe hapo kazi yako ni kuangalia ipi ya kuiokota.